Well, natumaini mambo yako yanakwenda poa. Karibu basi kwa wakati mwingine kwenye YouTube channel yako pendwa kabisa. Huyu hapa ambaye niko naye, ambaye nimekuja hapa kusogezea habari story mbili tatu kuhusiana na yeye ni Mimi Mars. Mimi Mars ninayemzungumzia hapa ni yule ndugu wa Vanessa Mdee. Hope nikizungumza hivyo utapata kunielewa. Mimi Mars anafahamika kutokana na vipaji ama talanta nyingi sana ambazo alizojaliwa na Mwenyezi Mungu. Mimi Mars ni msanii, ni mwimbaji wa Bongo Flava. Mimi Mars ni presenter, I mean ni mtangazaji. Mimi Mars ni yani vitu vingi sana anavyo na anavifanya. Tumeona ni brand ambassador wa makampuni mengi sana, huwa anapata hayo madili. Lakini unafahamu kwa siku za hivi karibuni, not za hivi karibuni, ni kama miezi mitatu imekata kama sio miwili, kwa sababu ni issue ya mwezi wa 9, kulikuwa na skendo nyingi sana kuhusiana na yeye na Diamond Platnumz, kwamba watu walizusha maneno na mengi kuongelewa kwamba huenda wakawa wanadate ama wako kwenye mahusiano Mimi Mars pamoja na Diamond kwa kipindi kile, kutokana na mapicha picha ama na story nyingi ambazo zilikuwa zimehiti na kumake headline. Sasa kwa mara ya kwanza Mimi Mars amezungumzia uhusiano wake yeye na Diamond na jinsi ile issue ilivyotokea kwake, alitake reaction gani ama ilimuaffect kiasi gani baada ya kuona yale mambo. Na issue kubwa tunajua kabisa ilianzia kwa Diamond Platnumz baada ya kumposti Mimi Mars na kuandika caption nzito kidogo, mpaka watu wakasema hey Diamond mbona hivi? Na vitu vingine kama hivyo. Afu ukizingatia Diamond ni kipindi ambacho alikuwa single tayari ameshaachana na Tanasha Donna. Kwa hiyo watu wakawa wanasema jamani, na ni kweli ni mrembo, kwa nini usiwe na Mimi Mars? Sasa Mimi Mars amekuja kuzungumza kwa mara ya kwanza kwa sababu tunafahamu Mimi Mars si mtu wa kuongea sana kwenye media, si mtu wa kuzungumza sana. Kwa hiyo imechukua muda mrefu sana mpaka amekuja kulizungumza siku za hivi karibuni, tena baada ya kutoa wimbo wake wa Haina Maana ambao ameutoa siku za hivi karibuni. Aha, kwa hiyo kwenye hali ya kupromote wimbo wake, kwa sababu unajua unapotoa kazi mpya lazima vile vile ujoin na media kadha wa kadha, kwamba usikimbie interview, hata kama sio mpenzi wa interview inabidi ufanye kwa ajili ya kupromote kazi yako mpya, na ndio kitu ambacho anakifanya. Tayari kashafanya interview na SNS, tayari kashafanya interview na Dozen, lakini najua atafanya interview nyingi na media mbalimbali kadri awezavyo ili mziki wake uweze kupanda. Kwa Mimi Mars bana amezungumza kuhusiana na mziki wake, lakini pia amepata kuzungumza kuhusiana na zile skendo za kipindi kile kwamba je, ni kweli ana date ama kwa kipindi kile ni kweli alikuwa kwenye mahusiano na Diamond au ni kwa nini Diamond amezungumza vile. Kabla sijakupa majibu ya Mimi Mars, ngoja kwanza nikurudishe nyuma ile hali ilikuwaje, huenda ukawa umesahau. Ni kwamba Diamond aliposti kapicha fulani kama sio ka challenge, akaposti then akaandika ni kama anajilaumu kwa jinsi gani amechelewa kumpata msichana mrembo kama Mimi Mars. Ina maana alimzimikia, na ni kweli Mimi Mars si haba, unamuona kabisa muonekano wake, umbo lake na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana mvuto na hakika asilimia kubwa ya wanaume wanawish kuwa naye. Sasa kama Diamond mwanaume ambaye anapenda wadada warembo, kwa hiyo kwa Mimi Mars alivyozungumza vile, watu moja kwa moja wakajua kwamba ni kweli kabisa anaongea kwa kumaanisha, na ni kweli caption aliiunda ikaundika. Mtu ukisoma unajua kabisa kwamba hii not joking, ni serious ambayo Diamond ameizungumza. Unajua, na vile watu wengi sana walio comment pale, nikaona comment kama Salama Sky kama sikosei akazungumzia pale na wenzake wa Team WCB kama kushindilia. Kwa unaona kabisa kama issue ilikuwa ni ya kweli hivi, kumbe bana ilikuwa tu ni katika harakati za kwamba yeye aliikubali. Na Mimi Mars katika majibu yake anasema kwamba yeye kwanza alishtuka kwa sababu ile challenge alishiriki yeye, alimtumia Zuchu, unajua yeye alinanilia akamtagi Zuchu, aliposti alafu akamtagi Zuchu. Sasa Diamond kumbe akaikubali na yeye akairiposti kwenye Instagram page yake, kitu ambacho Mimi Mars hakutarajia kwa sababu hakumtagi Diamond pale, alimtagi Zuchu. Unaona? Kwa baada ya kuona vile alishtuka, lakini akaona lakini yeye kwake yeye aliona kama ni fursa. Unajua mtu kama Diamond Platnumz anavyokuposti pale au anavyokutaja nini, unajua we mwenyewe unakuwa unazidi kukua. Alafu kama yeye ni mwanamuziki utatafuta ni kitu gani ambacho utakifanya ili kukimbilia hiyo fursa. Kwa Mimi Mars alivyoona vile kwake ilikuwa ni kama fursa, akasema hii siwezi nikailazia damu, siangalii skendo zilizopo, siangalii issue inazungumzwaje, mimi nataka kufanya collab na Diamond. Kwa hiyo kupitia ile akaona hapa ni njia rahisi sana mimi kukutana na Diamond na kufanya collab. Na Mimi Mars anatuambia Diamond ni mtu ambaye hana mawasiliano naye kivile, yani hana kabisa mawasiliano naye, si mtu wa karibu na yeye, na kuonana naye pia ni nadra sana. Kwa hiyo alivyoonelea vile akatengeneza mawasiliano na mtu wa karibu na Diamond, Diamond akapata taarifa akamwambia aje. Kwa ndio maana tukaona siku ya pili yake Tukawaona kule studio, na ni kweli hata zile clip za studio zilitrendi, watu wakasema ah, kumbe ni kweli. Lakini wengine walielewa kwamba huenda kuna kitu kinatengenezwa, kwamba huenda kuna ngoma ambayo inatengenezwa kati ya Mimi Mars pamoja na Diamond Platnumz. Na ni kweli kabisa ngoma inatengenezwa na tayari imeshatengenezeka, tayari imeshapikwa na kupikika. Mimi Mars anatuambia mpaka mwakani ndo anaweza akaitoa. Sasa hivi anajitahidi yeye mwenyewe kujinyanyua, kwa sababu unavyotoa wimbo na Diamond kuna level fulani ambayo atakupandisha sana. Mimi Mars tunaona si mtu wa kutoa nyimbo mara kwa mara, si mtu mwenye ngoma nyingi. Kwa anatamani sasa hivi ndio maana ameanza kutoa nyimbo ili atakapoitoa hiyo ya Diamond basi iwe imemfikisha kwenye level fulani ambayo haitomshusha kiurahisi na vitu vingine kama hivyo. Kwa anajaribu kutuambia kwamba hakuwa na lolote lile na Diamond Platnumz, ila ilikuwa tu ni vile Diamond aliamua kufanya vile kutokana na kwamba alifanya challenge ya wimbo wao yeye na Zuchu na vitu vingine kama hivyo. Ndo Diamond akapenda akaposti na kuandika maneno yale ambayo alizua utata kwamba anasema alichelewa, yani amejilaumu kwamba amechelewaje huko kote wakina Tanasha alipokuwa anapita hakumuona Mimi Mars ama ni vipi. Watu bwana wakajua labda. Na vile tukaona pia imetokea tena kwamba I mean, na vile tulivyoona pia imetokea kwamba that day pia walikuwa kwenye picha za swimming, unaona walikuwa kwenye picha, kwenye video za swimming alivyokuwa pale na wanashindana kuoga, afu kwenye swim ambayo Diamond Platnumz huwa anaitumia, watu wakasema, afu ilikuwa ni asubuhi, watu wakasema ha, jamani Mimi Mars amelala kwa Diamond kumbe. Wakati ilikuwa ni Mimi Mars anatueleza kwamba ilikuwa ni siku ambayo asubuhi ndo walikutana studio na wakamaliza issue asubuhi mapema sana. Sasa pale iko swim, kwa nini wasi enjoy ama wasinanilia ile vibe la swimming nini? Kama watu wanapenda kuogelea ise, uwezi ukaona swimming hapa fuka iacha jinsi ilivyo. Afu ilikuwa ni asubuhi, mtu huna haraka, alafu ilikuwa ni weekend Jumamosi. Kwa akaona ngoja tuingie kwenye swim, tufanye ya kufanya then tuondoke. Sasa hakujua kama pale anazidi kujiharibia zaidi. Yeye alikuwa na furaha tayari kashafanya wimbo na Diamond, asharekodi, kazi imeisha, ngoja nikaswim kidogo then nirudi zangu nyumbani. Lakini huku kumbe ndio alikuwa anazidi kufuatilia, wakaposti video clip zile za studio, wakaposti vile. Lakini Mimi Mars anatuambia kwamba hata kwenye mahusiano yake yeye mwenyewe kidogo ilimpa stress, na mtu wake pia vile vile hakumind, lakini kuna vitu ambavyo alimwambia kwamba jitahidi next time basi usifanye vitu kama hivi, kama ushaona tayari imeshafanyika hivyo basi jitahidi sana, kama mtapiga picha, kama mtajirekodi video basi msizivujishe ama msiziposti, iwe tu wenyewe wekeni mpaka kipindi ambacho mtatoa ngoma yenu ndo mtaziposti, labda kwa ajili ya kupromote ngoma yenu na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu unapoposti pale unazidi kutengeneza zaidi ile idea ama zile watu, zile assumptions za watu jinsi zilivyo, basi inazidi kutengeneza picha halisi kwamba uhalisia ni wa kitu kabisa, kwamba ni kweli iko hivi na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo issue ndivyo ilivyokuwa. Mimi Mars anatuambia kwamba hakuwa na mahusiano na Diamond na hayuko, na siku ile ambayo ameenda kuonana na Diamond kwa ajili ya kufanya collab na yeye ama kutengeneza wimbo na yeye, ilikuwa ni kama mwaka umepita hajamuona Diamond. Sababu kama unavyojua Diamond mwenyewe, mtu kumuona tu ni bahati, kufanya naye kazi tu ni bahati, vile vile hata kupostiwa na yeye ama Diamond kwa kuzungumzia wewe ni bahati. Kwa kwake alitumia kama fursa kuangalia watu wanazungumzaje huku, yeye alitumia ile kama fursa, na alivyomaliza pale anasema ilimbidi akae karibia wiki mbili bila kutumia mtandao, bila kupost chochote Instagram, kwa sababu kidogo ilimuumiza na hata boyfriend wake alimwambia kidogo apoe na vitu vingine kama hivyo. Kwa wale ambao walikuwa wanafikiria kwamba Mimi Mars alishawahi kutoka ama kuwa na mahusiano na Diamond kwa kipindi kile, Mimi Mars anajaribu kukanusha na kusema kwamba hapana, ni Diamond tu alijisikia kufanya vile na hawana ukaribu kivile na wala hawana mawasiliano kivile, ila anamshukuru Mungu kwamba kupitia ile amepata fursa ya kufanya naye mziki na ngoma yake anatarajia kuiachia, yani collab ambayo amefanya yeye na Diamond tayari imeshakamilika, ila tu vile kuachia ndio bado mpaka mwakani atakapoona yeye ni vema. Sasa hivi anataka kutoatoa ngoma kadri awezavyo, ili atakapoachia collab yake yeye na Diamond basi kidogo awe kwenye level fulani ambayo hatoshuka. Sijui mtazamo wako ni upi? Utadrop comment yako hapo, utaniambia mtazamo wako, maoni yako kuhusiana na hii issue. Lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe na usisahau kulike na kushare pia. Sina la ziada, basi nikutakia wakati mwema.